Hello guys, mi naitwa Mimflix, nimetoka Kahawa Ndani. I'm a student at Kenyatta University. The same time I'm a content creator and an actor. Leo niko hapa Perfect Match kutafuta my perfect mwenye tunaweza vibe na yeye vizuri kwa hii life. So mi nataka dem mwenye ako tu simple, dem mwenye tunaweza ingiana na yeye. Mostly me I concentrate on vibe. Si matter of looks, as long as dem ako na brains and dem anajielewa, that's all I want.
Hello, my name is Imuna. I am from Ruiru. I'm a student at Zetech University. I pursue tourism. Nimekuja Perfect Match kutafuta my ideal kind of a man. And this man should be God-fearing, should also be faithful, should be a man who is taller than me, a man who is good-looking, and a man mwenye tunaweza elewana in life. Na I hope that I'll get that kind of a man.
Hello, my name is Linet Okongo. I'm an actress, nutritionist, all the way from Kisumu. Leo nimejipata hapa Perfect Match, of course looking for someone mwenye tutamachana na yeye, yeah. Hardworking man, God fearing, yeah, na tutaelewana tu kimaisha na tusaidiane.
Hey, Saseni, I'm Avinash, natoka Nakuru. I'm a model. I'm here kwa Perfect Match, natafuta ideal man, mwanaume God fearing, mwanaume mwenye anaweza ni providea and mwenye anaweza take care of me.
Hello, my name is Chloe and I'm from Thika. Na I'm an actress, I'm also a TV host na nimekuja Perfect Match. I need a guy physically, I need a tall guy, a God-fearing man, humble na mtu mature, mtu tunaweza saidiana kwa life.
Sasa mi nimefurahia leo kukuona at least.
Poa sana.
Si mimi nimekuita alafu umeitikia.
Yeah.
Si mimi kitu ya kwanza naona ushaitikia mwito.
Good to see you too. Na unakaa poa sana.
Yeah, so unanijua mi thanks. Mi naitwa Mimflix. So najua nimekuwa nikikusikizia tu, sijakuwa nimekuona in person. So nataka unipange bana, hii ni chance.
Asante sana. Mi naitwa Imuna.
Yeah. Imuna.
Eh.
Yeah.
Na nilikuwa 50-50 kaa nikuje, lakini sasa ninaona ni kama siwezi regret.
Ah, hiyo ni fresh, hiyo ni fresh umefika.
Unakaa tu fiti. Eh. Mm.
So uko sure unataka mtu?
Eh, kabisa kabisa.
Nikikupea chance, ni nini inaweza fanya ukuwe different na hao mademu wengine?
Labda nisikie characteristics za demu mwenye unaweza penda nione kaa nina suit kukua hapo.
Okay.
Mm.
Mi dem mwenye napenda, cha kwanza nataka mtu ako outgoing.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Mtu anajituma. Like si dem mwenye ana expect everything from me.
Mm.
Like kitu ya kwanza ningependa kwanza dem mwenye hana mashida. Mi niko na shida zangu, so sitaki niongezewe shida zingine.
Nani anaweza kosa mashida sasa?
So chenye na mean like mtu ako kwa situation anaweza handle, anaweza jihandle kivyake.
Eh. Mhm. Mm.
So assume siko. Si lazima nikuwe like sometimes maybe nimeshikika, unaona?
Mhm.
So like ikuwe kwa hiyo situation wewe unaweza jihandle. Unaona? Like isikuwe everything ni mimi, unaona?
Mhm. Yeah.
So mi naweza taka dem mwenye ako so simple. Kitu cha kwanza mi napenda dem tuseme mwenye ako na respect. Juu mi ukiniheshimu mi nitakuheshimu, unaona?
Mm.
Lakini ukienda kombo hata pia mi nitakuwa kombo.
Mhm. Sasa like so hupendi dem mwenye ni dramatic?
Dem dramatic, drama lazima, unajua
Eh. Hujanikaribisha hadi chakula vile ni supu.
asi mi nilikuwa nimedhani umeona, we hii chakula iko hapa kwa show.
Si lazima kwanza unikaribishe.
Hii si maua bana. Wewe umewekewa hapa chakula, wewe inafaa uendelee, shalipiwa.
Mm.
Sawa.
Eh.
So unaona mimi naweza penda dem drama ni kitu yenye inafaa pia ikue.
Mhm. Mm.
Juu hatuwezi kaa like ati tunakaa like as in haifai like tuishi kama malaika bana, si ni watu. Unaona?
Mm.
So demu ako na drama inaongeza utamu, unaona?
Mm.
Sitaki kitu dry.
Mwenye hutaki ni mashida tu. Hutaki mashida.
Cha muhimu ku avoid shida.
Mm.
Unaona?
Mm.
Si shida pekee like Hapa hivi naongelea tuseme kwa situation ya life. Sasa unaona like mimi nakwambia as long as dem kama ana mashida mob, like I can concentrate on myself. Naweza jijenga fiti, unaona? Like juu sitaki kuweka energy yangu yote kwa relationship. Unajua tuna date in a different ways. Unaona, maybe umezoea, maybe mtu mwenye ulikuwa na date kitambo ni mtu alikuwa anakupea attention full time. So kwangu kesi ni different. Mi najua nikisema nimeenda hustle yangu, mi nikirudi jioni, sinajua tutakuwa na time yako all through. Sa attention ya mchana mi hapo kiasi unakaba. Mi mchana nashughulikia biashara, everything itaendana kulingana vile nimepanga. Relationship ni jioni, time yenye mimi mwenyewe nishazima simu, so my focus ndio inarudi kwako, unaona?
Okay.
Yeah. So sijui kama unaweza, kama hiyo kwako iko sawa.
Kwangu unajua nikisema maybe naweza jipraise, but kwangu iko sawa, lakini hizo characters zako ni maybe unaweza zijua tukiendelea, huwezi zijua sahi, but mimi naweza sema niko sawa kabisa kabisa, but sasa labda wewe labda siwezi kakwambia, najua huwezi go just for the word.
Okay.
Maybe tukiendelea endelea hivyo in friendship unaweza jua if nimequalify, kwa sababu mi na feel nimequalify.
Okay. Okay, so hebu niulize, unajua kwa relationship tuna expect vitu mingi. Just nyi madem, shida yenu mna expectingi kitu moja. Mko status, mna shout shout love, kupost post kila time. So mimi naweza taka apart from story na kunishoutia we love me love, nini ingine unaweza nisaidia? Like kitu inaweza nijenga.
Partnership napenda in business kama tuna grow pamoja. In relationship si all about mapenzi and anything and all just those stuffs. Unajua huwezi kula love, si ndio? So hata in kubuild money, kwa sababu in this world huwezi survive bila pesa. Kwenye businesses zako ziko ninaweza penda kutake part, at least tunakuwa partners in those. At least kama ni kugrow, tuna grow pamoja. Si kuachilia ama wewe unaniachilia, si kuachiliana mtu afanye anything.
Hebu nikuulize, unaweza kuwa ready sasa kupata mtoto?
I'm old enough. Lakini kwanza ni priorities. Siwezi kimbililia mtu hii sahi mpaka nimalize shule na nijistabilize.
So una aim kwanza umalize shule, ujijenge. So tuseme umekaa hivi, wacha niulize, in case emergency happen, ujikute uko na boli, utaitikia ama utakimbia uende uiflash?
Mtoto ni baraka. Hapana. Shit happens, so nikajipata niko na mtu, niko na ball, naiweka mimi I don't entertain abortions and all those kind of
So you are ready for anything?
I'm ready, but I can't allow shit to happen when I'm just cautious. Yeah.
And I find legit.
So the kind of man mi napenda ni mtu mwenye ni God fearing. Tukianza na hapo, na mtu mwenye atakuwa ni faithful. 'Cause mimi ni jealous type. I'm so selfish. I can't share a man with someone else. So mtu mwenye ni faithful na mtu mwenye ananiheshimu, mtu mwenye ni understanding, kwa sababu sometimes mimi nakuanga dramatic. So naweza penda mtu mwenye ni understanding na mtu bado mwenye tunaweza grow pamoja.
Sasa umeona tukifika kwa maneno ya drama, mi kaa kuna kitu moja naogopa ni demu yako na mood swing. Kama ni drama, wewe nipe drama za kuni entertain, usinipe drama za kunifanya nikuwe na wasiwasi. So like kama mtu mwenye ako na mood swings, unajua mood swing, zile za mahasira, zile kitu kidogo, mi mwenyewe najielewa. Mi mtu napenda kujoke. So that's why naogopa demu mwenye ako na mood swing. Juu mi nikianza jokes na kama tuko nayo one on one, mi naweza sema anything, si ndio? So like kitu yenye naogopa kabisa na mood swings. Sasa kama unaleta drama, mi drama, unajua ukisema drama mi naelewa drama inafaa ni entertain. Haifai nipee wasiwasi.
Okay, actually yangu ni ya kuentertain kwa sababu hata mi sipendi mood swings.
Mood swings not unless tumekorofishana kabisa, hapo ndipo. Mood swings zangu zikuja na kuprovokiwa. Si drama.
Nini na kuprovoke wewe? Kitu kama gani inaweza kuprovoke kwa relationship?
Kama tuseme ukianza kukosa kunipatia attention.
Si mimi nakwambia attention yangu expect attention nusu, si full.
Nataka attention yako. Nusu si umesema ni si during the day uko shughuli zako. Attention unanipatia during the night. During the day.
Na unajua usiku pia inafaa nilale.
Oh, during the day kwani unataka kuniambia the day will end, tutaonana jioni kama hatuja communicate hata kidogo? That's what you mean by you can't give me attention during the day.
Okay, attention mi nitakupa, inategemea ni nini. Lakini kitu ya kwanza mimi tuseme niko na upungufu kivyangu. Mimi ni msee like in case nimekutext na kutext once. In case nimekucall na kucall once. Unaona? So mimi I treat mtu design yeye unitreat, unaona? Like ina apply garbage in garbage out. So na ikikam story ya kuishi social media every time nyi madem, hiyo ndio siku hizi kitu yenye mnapenda, like WhatsApp 24/7 tuna chat, sijui tuna talk nini, kitu kama hiyo. Mimi hapo Mimi kama tuna date, it's me and you. Story ya social media weka kando kiasi, unaona? Maybe yeah.
Nikuulize, so umesema wewe ni actor.
Yeah, mimi ni actor.
Social media should be something in you.
Sasa social media iko kwangu kikazi, but si kwangu for the sake of relationship, but ina air mambo ya relationship yangu.
Okay.
Yeah.
So like unafanyanga nini? Juu hebu kwanza niambie unafanyanga nini ndio nione kama ninaweza elewa hiyo maneno.
Mimi ni meme lord.
Aha.
Yeah.
Aha.
Ma meme lord. Hiyo ndo kazi nachapa, meme lord, na create content na nafanya vitu kadhaa in line of production, vitu kama videography. Hizo ndo vitu mimi nashughulikia most of time.
Zitafanya unakosa time ya ku
Definitely, definitely. Siwezi kuwa nimeenda kushoot mtu video at the same time I'm talking to my whatever, unaona? So lazima niko strict. Nimalize kazi tutapatana jioni, unaona?
Of course, lakini hufanyi kazi 24/7 ama like hakuna breaks, si breaks zako ndio time.
Okay, so breaks ziko, breaks ni za kupumzika. Breaks haimaanishi inafaa ni call sijui nikupigie.
So breaks zako huwezi ni he
Ah, wewe si mimi nilikuacha kwa nyumba hadi ni jioni, unaona?
we okay.
Umenipata? Yeah. Anyway, mi nimebambika kukucheki, unaona? Juu kitu ya kwanza nikikuita sikuwa sure kama utafika, lakini vile umefika, hiyo ni kitu moja yenye mi pia imeni nice, unaona? So mi nasema shukran. Mi najua kuna uwezekano,
Kuna uwezekano.
probabilities ziko high, so usikuwe na wasiwasi, sawa?
Hiyo nini yako relationship ya attention
Attention tuta fix.
hapo naona ndakuchange hapo.
Haina shida. Lakini cha muhimu, mi nimebambika, at least nimekujua, at least tumemeet. So I guess tukipatana next time ama tukikapangia, hutani disappoint, si ndio?
Ah, sitakudisappoint. Hata mi nimeshukuru sana kwanza kwa hii food iko awesome.
Welcome.
Actually rice na rice beef, it's my favorite, so it's like ulikuwa in the spirit, so thank you. Thank you so much also for calling me na nimefurahia pia kukuona.
Welcome. Yep.
I hope itaendelea more and more maybe.
You're welcome. At least leo nimekupata, though sikuwa nakujua, lakini at least from the look of things, mi naona tutaenda tu fresh.
Thank you.
Welcome.
Sawa. Okay.
Kuna juice hapo, kuna rice. Feel free.
Thank you.
Jinai, so usikuje ukanilaumu nilikuita date, alafu kasema nilikuacha njaa.
Sawa, mi naitwa Linet. Yeah, Linet Okongo. Mi ni actress, mi ni nutritionist.
Yeah.
Yeah, na nimekuja hapo kutafuta mtu.
Uko sure? Na ukiniangalia hivi kuna uko sawa ama kuna vitu ambazo sijafika according to expectations?
Unajua looks are deceiving, labda uniambie about you kwa sababu mimi Nikitafuta mtu, natafuta ule mtu hardworking, mtu anajua God, like not perfect but at least ujue God, na tukue tukisaidiana tu.
Yeah. Kusaidiana kivipi? Unajua kuna kusaidiana njia mingi.
Kihela kwa sababu nyumbani we can't, hatutakula mapenzi. So unisaidie, nisaidie huko. So, si sote tukue tukifanya kazi ya.
Okay.
Just being hardworking. Yeah.
Nimekupata. Wewe mwenyewe ni hardworking.
Yeah. Kwani mimi nakaaje?
Kuna nini unafanya yenye inaweza sema wewe ni hardworking?
Mimi
Isikuwe tu ni maneno, mimi napenda vitendo.
si maneno. Sasa utajionea tu niko na kazi.
Yeah. Kabla nijionee, ningependa nijue, nisikie mwenyewe alafu mimi nitathibitisha baadaye.
Mi niko na kazi yangu, my own business na pia nafanya acting, yeah.
Unafanya acting na uko na biashara.
Yes.
Hiyo ni kitu fiti, hiyo umejituma. Ningependa kujua kama pia wewe ni student. Yeah.
Mimi hapana, nilimaliza shule 2019.
Unamaliza which year?
Yeah.
Hiyo ni campus ama high school?
Campus graduation nilifanya 2019 December ya nutrition.
Also you are a graduate.
Yeah.
Okay, mi naifind legit. Alafu mbona ukuli si mi sitaki kutoka hapo ulalamike uko na njaa.
Oh. Asante. So tell me more about you.
Okay, mi naitwa Mimflix.
What?
Mimflix.
Hiyo tu.
Mimflix Odlando.
Ni sawa.
Yeah, Odlando inamaanisha son from a brown woman. No, that's a Luo slang.
Mm-hmm. So you are a Luo?
I'm a hybrid. I'm a hybrid of a Luo and a Swahili. So, hebu niulize
Mm-hmm.
vile wewe si ni actress, si ndio?
Yes.
Kumaanisha ukipewa show wewe unaweza piga ukaua fiti, si ndio?
Tena sana.
Kuna vitu umefanya kadhaa.
Yeah, nimefanya some movies, nimekuwa kwa vipindi. Ndo nimeanza, si nimekwambia ndo nimetoka shule, vitu ni polepole tu.
Na ina happen aje wewe ni actress, design inakuona uko sawa, uko mzuri, umerembeka.
Mm-hmm.
Inakuwaje msichana kama wewe tena graduate hadi sasa yuko single? Kumaanisha ulitoka campus au kuona mtu campus yenye ulikuwa?
Unajua mtu achagui mtu tu. Kuna vitu mtu anatafuta kwa mtu. Unanielewa? Si ati kupenda tu.
Ni nini hizo unatafuta? Nini hizo unatafuta?
Kwanza wewe uko na kazi
Kazi mi kazi ninayo.
gani?
Mi ni msee wa mayai.
Mayai, hao watu wa mayai naonanga uko around.
Huwa nauza mayai hapo KU.
Iko sawa? Business iko sawa?
Ndo najikaza napambana.
Uko sure hiyo itatosha kutulisha mimi na watoi in future?
So na expect pia wewe ukuwe na kitu yenye tukiweka pamoja.
Mi siko idle. Mm-hmm.
Okay, mi napiga biz kiasi na pia kiasi niko kwa usanii.
Mm-hmm. Oh, usanii in terms of music. Mm-hmm. Which, oh, acting.
Acting.
Oh, okay. So tutakuwa tuna act sisi sote kwa nyumba.
Ikiweza.
Okay.
So ni kazi, unataka mtu mwenye ako na kazi kitu ya kwanza.
Mi bora tu,
So uko into kazi ama uko into mtu mwenye unataka kudate?
no, si umesema uko na kazi. Like, nataka tu mtu ako na kazi, tutasaidiana, you're not idle. Na si eti, wewe unataka kusema ni kama namaanisha nataka do.
Yeah.
Hapana, bora ufanye kazi, mimi nifanye kazi. Si unajua at the end of it all, hatutakula mapenzi. Yeah, but kama uko na hiyo kazi yako ya mayai, haina shida.
Okay. Apart from kazi, nini ingine unahitaji?
God fearing, unajua Mungu.
Eh.
Sawa. Na respect. You respect a woman. Yeah.
So unahitaji vitu mbili, vitu tatu.
I hope you don't drink. Like you don't overdo drinking.
Na kulewa ni lazima.
I know, but you don't overdo. Si eti utakuwa unakuja kwa nyumba umelewalewa hapa.
Kulewa hiyo ni kitu ya kawaida kwangu.
Mm.
Mimi ni kunywe nisikunywe, mimi hukuwa sometimes mlevi. Nategemea vile niliamuka, unaona?
Mm-hmm.
Eh. Alafu sasa mimi kama kuna kitu moja naogopea, mi naogopa mood swings kwa dem. Sasa kama wewe ni mtu wa drama mingi na mood swings, kidogo mi unanikata.
Sasa
Hapa unipati.
si utaelewa tu mtu na moods zake.
Wewe ndio unajielewa vizuri. Wewe just in case.
Mi ni yule mtu wa furaha tu, sina moods za nini. But ina depend.
Eh.
Ukinifanyia makosa, Ina depend.
Wewe ni mtu unaweza jicontrol, sio?
Yeah.
So in case umenipata kona mbaya, in case unipate na cheat, unaweza fanya nini?
Sasa wewe umekuja kutafuta tena una cheat.
Yeah. Ah, probability hizi vitu happen. Na
Who happen na ndo na avoid.
una avoid. So hiyo ndio imefanya umetoka campus bila mtu. Juu ulikuwa unahofia hiyo.
So unajua tu campus ni campus pia.
Si campus I guess inakupea chance ya kufanya audition huko. Ndio ujue in case ukipata mtu as unajua vitu zenye zinaweza happen.
Really?
So inaweza kuwa wewe umetoka campus ukiwa single. So ni kama hujazoea story ya relationship. So si unaona ni kama inaweza kupea pressure.
Sasa hizo stories za cheating ndo sitaki sasa.
Unataka mtu wako straightforward.
Nataka ya mtu loyal. I'm a jealous person. Yeah, I don't like sharing.
Una promise kuwa loyal.
Yeah, and you?
Mi niko loyal. Si unaona? Si unaona nimekuja hapa nikiwa
Na mbona unasema stories za sijui mara o.
as in hizo ni probability.
Okay.
Juu inaweza happen upate demu amenikrashia, mi ndafanya aje bana? Sipunda afe lakini mzigo ufike, unaona?
Okay.
Uko ready kwa situation kama hizo? So si nimekwambia mimi ni actor. Most of time niko na mademu. Like surrounding yangu tuko na mademu wengi.
Si, hata mimi ni actress. So most of the time niko na wanaume. Pia utaelewa hiyo.
Kimpango unajua chenye mimi najua demu hafai kucheat.
Aha. Oh, really?
Mi nikicheat inafai kuwa kitu common.
Eh. But sasa unaona hizo ni vitu watu wanatry kuchange.
Cause sasa ni watu lakini wewe
Mimi basi personally.
unajaribu kuchange hiyo.
Eh.
So unajua mi itabidi umeniallow some extent juu I don't
Eh. Naona hatuelewani. Kidogo kidogo hatuelewani tena.
think mimi si mwerevu kushinda Solomon. So najaribu kufuata nyayo zake. So sijui kama in case umeniona na mademu kimpango kimpango,
Kukuona na madem si issue.
si expect ukuwe ukileta drama.
Issue ni unafanya na wao nini?
Definitely ni kufanya drama, acting, yeah.
Kazi? Na kuuza mayai? Okay.
Sasa hapo ni usanii.
Okay, sawa.
Wakuja kwa mayai maybe ni wagongee, unaona? Na hiyo sasa hapa hivi ni kwa usanii. I'm talking kwa line ya usanii. Juu hapo hivyo probability na kuna zile rumor, unaona? Na kama kitu ya kwanza kama ni mtu unapenda kusikizia rumor,
Mbona unajitetea rumors gani tena?
rumor ni kitu iko, mimi najijua.
So unajijua.
Design mi tuenda set, kuna ile kuwa freestyle na watu wenye wanawork nao, si ndio? Na from hiyo freestyle ndo unaweza ona kuna rumor. Watu wanaweza anza waone kama kuna hiyo watu wajijazie, unaona hiyo kujijazia yao. So ndo mimi nataka kama uko serious na mimi, vitu kama hizo inafaa avoid, unaona?
Okay, sawa.
Chenye mimi nakwambia ndio unakubali, chenye unasikizia kando wewe unakataa.
Hata kama ni uongo.
Si kitu ya kwanza kama uko serious na mimi, you are into me. Inafaa chenye mimi nakwambia ndio unachukua. Chenye watu wanakwambia wewe kata. Umeona? Hapo ndio tutaelewana.
Na nikikupata
Ukinipata ni sawa, mimi najitetea. Lakini I'm sure huwezi nipata juu mbono nipate juu siwezi mess up. So haifai kuwa na wasiwasi. Lakini sasa kitu yenye inafaa tu bora avoid hizo stories za watu wa nje, sawa?
ni sawa.
Everything ita run fit. Unaona? Alafu sasa kitu kingine yenye mimi naogopa, mimi sipendi demu ako na mashida mingi. Mimi niko na shida zangu na ningependa kuzishughulikia kwanza.
Si mashida watu husaidiana. Sasa shida kama gani?
Shida tu in case kwanza nipate demu amesota. Mimi kwanza nachukia demu amesota.
Si ndo maana nilisema kila mtu akuwe na kazi.
Yeah.
So wewe unataka dem ako na do like yeye ndiye akuwe akiprovide.
Like anaweza jisimamia vitu zake. Time mi nashughulikia vitu kadhaa.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Alafu kitu kingine pia demu ako na respect. Mimi ukiniheshimu nitakuheshimu. Ukijiachilia, mimi nitakuconfirmia pia. So ni ujiheshimu na tukiheshimiana si unajua tutasonga fiti.
Ah.
Alafu pia napenda pia demu mwenye somehow ako na drama. Mimi ukikuwa so peaceful nitaboeka.
Mi ni actress, so ina depend.
So ukiona niko na drama, maybe na act.
Sasa inafaa nizoee. And fresh. Anyway, so before utoke issue hapa hivi. Unajua si ndio mara yangu ya kwanza mimi kuona.
Hata mimi.
So uko na chances mbili.
Yeah.
Unaweza kuwa demu yangu ama ukuwe shabiki wangu. Si ndio? Lakini sa before uende napenda uniweke namba yako. Sawa.
Okay.
Alafu jisave na emoji yenye unataka. Ukitaka unaweza jipin. Feel free. Hizo zingine ndazirangi mwenyewe baadaye. Save jina yako.
Nitasave tu. Okay.
Sitaki nijijazie ikuje baadaye uanze kulalamika. Alafu mbona unaguza food kwa umbali?
Niko sawa nakula.
Kutoka hapo ulie.
Sijazoea nikikula naongea.
Sasa hebu niweke namba.
Okay.
Nacheza kama mimi. Hii imekushinda kutumia?
Najua kutumia.
Mbona umeishi hapo sana?
So unataka kuanza kuniambia vitu za kunijudge.
So right. Anyway, kula bana. Hii food imelipiwa. So singetaka irudi hivyo free. So utakula ama mimi nikule?
Tunakula. Mi nakula, lazima nikule.
So inafaa, so cheza kama wewe, sawa?
Na save tu jina yangu alafu utaweka emoji yenye unataka.
Sawa, haina pressure.
Okay.
Ushamaliza ama bado? So right. Anyway, mimi nimebambika kukuona.
Okay. Pia mimi.
Unajua ni mara ya kwanza tumepatana hapa hivi.
Okay.
Sikuwa na expect naweza collide in that situation, lakini kuna uwezekano. Si wewe ni actress, mimi ni actor. Sasa mimi naona tukiunda show baadaye.
Tutawezana. Haya.
Si fresh?
Ni sawa.
Welcome.
Thank you.
Leo nimefurahi bana. At least leo nimekuja hapa hivi na nimekupata. Ni first time najua hata maybe haunijui. Mimi naitwa Mimflix.
Ah, nimefurahia kukujua, naitwa Avinash.
Yeah. Avinash.
Mm.
Mbona uko na jina ya Kihindi hivi?
Unique name.
Okay.
Now,
So welcome bana. Food ndio iko hapa ready.
ah, thank you.
So nataka tu take your time ujitibu venye inafaa. Fresh.
Sawa.
Alafu mimi kuna kitu moja inanisumbua. Umekuja kutafuta your perfect match, ndio? Hebu niulize, before ufike hapa, hizo street zote yenye umepita, hujaipatana na mtu mwenye una it's your ideal type, mtu mwenye unataka?
Unajua huwezi angalia tu hivi mtu kwa barabara na umwangalie tu na useme huyu ni perfect match. Lazima mkae chini, mu have a converse, eh? Hata mjuane poa.
Na inakuwaje uko single at this age?
Mm.
Mi najua niko single, lakini mi kuna vitu mingi zinachangia.
Mm.
Lakini we ni demu, hebu niambie ni nini nafanya uko single?
Nini inakuonyesha si niko single?
Sijui umekuja kutafuta mtu ama unataka kuniongeza mahali?
Eh? Si maybe nilikuwa na ex.
Alikuwa na ex.
Eh, saa si tukaachana na huyo ex.
Alafu what happened?
Sasa ndo nimekuja saa kutafuta.
Ni nini yeye alikutoka kwa ex?
Ha?
Ni wewe ulitokwa ama yeye ndiye alikutoka?
Eh, complicated.
Complicated au?
Tuliachana, aliniacha nikamwacha.
Lazima kuna kitu iko hapo. So ndio isiwe tukiwa na wewe pia tu kila mtu aende njia zake bila habari.
Mm.
So ni vizuri unipange in advance.
Mm-hmm.
Ni nini ili happen?
Okay, so mi nataka mtu mwenye anaweza ni providea. Mm. But saa yeye hakuwa ana provide, like yeye ndiye alikuwa ananitegemea mimi ndo nifanye kila kitu.
Okay, unataka mtu anaweza kuprovidea.
Eh.
Wewe ni yeye inakaa tricky na hii economy ya saa hii.
Tricky aje? Si kama unatafuta bibi si unafaa ukuwe kifull package.
Oh,
Kwani unataka tu kwenda kuweka demu wenyewe tu kwa nyumba ndo umprovide?
so in short, unatafuta mtu anaweza kuprovidea.
Eh, like tusaidiane. Si eti mi peke yangu mi ndo na provide.
So in other words unajaribu kumean nikuwe na kitu, kuwe na kitu.
Yes.
Na sasa juu hii design unasema story ya kuprovidiana ama kuprovide inakaa Mbona na feel ni kama unaweza jikuta umebebwa na wababa kiurahisi?
Mm. Mhm. Ah, ah. Hey.
Eh? Ushaikuwa na hiyo, ushaijikuta kwa session ni wababa wanakuita, wanakutaka?
Okay, siwezi kubali wababa waniteke. Siwezi kubali juu mimi ni mtu mwenye niko na principles zangu, eh. Niko na rules zangu zenye zinani guide. If kama ningekuwa na wababa wako huko nje na ni wengi tena, eh. But sasa mbona sikuwaendea wababa nikakuja kutafuta mtu mwenye tuko at least the same age naye.
Okay. So in me unaweza ona vitu zenye unatafuta hizo. Umeniambia kitu ya kwanza unataka mtu anaweza kuprovidea, nini ingine?
Mtu luku safi. Kwanza wewe naona we kiluku we uko somehow.
Mi najua sibahatishi.
Tunaweza match hata tukitembea hapo hivi kwa barabara. Mtu ananiambia "Eh, hapo sasa hapo ndipo."
What else? Juu I don't think hizo ni enough.
Okay, respect, mtu mwenye ananiheshimu. Mtu awe at least loyal. Si lazima 100% but hata 50 sawa. 50% loyal.
50% loyal. Okay, mimi kuna kitu moja bado hainipi amani. Hiyo situation ya kuprovidea. Mimi chenye napenda mtu mwenye unaweza cheza kiwewe hapa bila mimi, sawa? Usi expect nikusaidie anything. Like hapa kama mi siko ukuwe tu sawa, si ndio? Nikiwa pia uko tu sawa, umenielewa? So kwa issue ya kuprovide, I don't think if I'm ready to do that.
So kumaanisha okay, hatusemi lazima ukuwe millionaire, unasikia? Si lazima ukuwe millionaire. Like at least kama uko na job na unaweza chapa job. Si eti mtu mi ndo eti sa mimi ndio bread provider, we tu zako ni kwenda kuwatch movie, kwenda out na mabeshte, unaona? So actually hiyo ndio ilifanya tukakosana na ex wangu kwa sababu alikuwa mtu sherehe na mimi ndio like nampea hiyo pesa ya sherehe.
So unamaanisha hupendi sherehe?
Okay, sijasema sipendi sherehe, napenda but at least ikuwe na limit.
Juu
Ha?
sasa kwangu mimi sherehe sheria, mimi sherehe lazima nipige.
Hehe. Wa. Sasa hapo kwa sherehe,
Nini ndio nafanya uchukie sherehe? Uko na bad history na sherehe?
Sina bad story.
Ama ni kuwa insecure?
Insecure tu. Unajua vitu mingi huwa zina happen kwa maclub hizi. So
Wewe mwenyewe huendi sherehe?
sherehe nafanya but za house party. Si za huko nje nje watu wengi.
Sasa si house party ndio inakaa more dangerous than hizi zingine.
Hiyo at least kuna security.
Juu una imagine ukienda sherehe kama mi siko, lazima tu wakufix. Unajua sherehe hawapendi watu wa third wheel. So heri ya kilabu than hii yenye wanasema ingine.
Aya basi mi naona tuko na differences mahali.
Difference ya sherehe.
Eh, na hapo kwa kuprovide, unalia kwa kuprovide sana eh?
Provide si issue, provide tunaweza fix. Unaona, lakini sherehe kitu ya kwanza mimi napenda sherehe.
Ah.
Na in case kama tunaenda sherehe tunaenda sote. Iwe ya kilabu, iwe ya house party. Unanipata? So situation kama hizo za sherehe, in case umenipata hapo, mimi usiniulize anything. Mimi hiyo nishakwambia, hiyo ni kitu inafaa expect. Umenipata?
Nimekupata.
Alafu sasa for now unafanya nini?
Ah, mi ni model.
Yeah. Una model wapi?
Huwa nafanya runway.
Una model Snapchat ama kwa runway?
Mi hufanya runway.
Runway. So far umeshinda awards kama ngapi?
So far nimeshinda nne.
Nne. Hiyo naona unajituma.
Kujituma lazima.
Alafu wewe ni student?
Hapana, nilimaliza shule kitambo.
Which year?
2017.
2017. Hiyo ni high school ama campus?
Campus.
Na at your age sasa unaweza date student?
Student. Eh, ma student jo. Students ni tricky cause unajua hao students hawananga msimamo.
Cause my situation mimi ni student. Yeah.
Mi siwezi date student.
Na bado niko na more time hapo kwa campus. Yeah.
Hey, kwani ndo umejoin juzi uko first year?
Siko first year.
Ah, mi siwezi date student kusema tu ukweli.
As date student.
Nini ya kulimit kudate student?
Kwa sababu unajua huko hivi ukiwa huko campus unaona mademu wengi na warembo kunishinda. So maybe si ni ukweli? Huko hivi shule unaona mademu wengi na warembo kuniliko.
So unaogopa competition?
Hapo kwa compare hapo siko.
Si competition ni kitu inafaa ndio pia utie bidii.
Mm.
Eh,
Ah, competition side ingine. Side tukiwa wawili at least hapo tunaweza fanya competition.
juu penye mi napita warembo ni kibao.
Mm.
So nje ya shule na ndani ya shule wote kuna warembo.
Mm. Mhm.
So ukisema kuna warembo kukushinda zaidi, wewe mwenyewe hujiamini.
Najiamini but najua uko kwanza shule.
Kuna vitu inafaa ufanye yenye inafaa iniingie kwa akili, nisikuwe nikifikiria wengine, unaona?
Mhm. Mm.
So hiyo inafaa ni nini unaweza nifanyia, like unaweza ona difference yako na dem mwingine.
Mi ndakuwa wife material.
Wife material.
Mm.
Mbona kuingia show? Hebu niulize, unataka kuwa wife material?
Mm.
Eh, hey. Na mimi wajua sahii sina hiyo plans ya kuoa.
Mm.
Nataka tu mtu wa kushikilia just in case ndoa akiitana nisikuwe na
Hey, basi we ni kama we unataka tu kuwestia mtu time. Mi hapo hivi kwa kuwestiwa time hapo si huko. Mi nataka mtu mwenye tunaweza date for only 6 months.
ah.
After that anioe, hiyo story iendelee. Hey, bana sahi ukisema uzubae zubae kuwestia mtu time haizi.
Si naona ni kama una rush. Huoni ukirush things,
Hapana. Mm-mm.
unataka kuingia straight into marriage.
6 months of dating ni kujua at least nitakuwa nimejua something about you, then unioe.
Ah. Hiyo audition mi naona ni kiasi. Mi nataka kitu kama 3 years hivi.
3 years.
Hadi tuanze kufanana.
Hujaisikia watu wamedate for 6 years wakaoana, alafu hiyo ndoa ikarudi ikakatika.
Au
Alafu wale watu tu wenye wamekutana siku ya kwanza tu, eh? Na wakanini wakaoana, hiyo marriage huwa ina last long.
sasa mimi kitu yenye sitaki kurush.
Mm.
Before story ya marriage inafaa tujijenge. Usikimbilie story ya marriage alafu baadaye watoto wetu waanze kulia mashida.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mimi nataka mtoi wangu akuwe mtoi wa mtu rich.
Mm.
Aitwe pia rich kid.
Mhm.
Asikuwe tu mtoto wa mama na dad hivyo hivyo dry.
Mm. Mhm.
Eh. So before nifikirie anything to do with marriage, lazima life ikuwe stable, unaona?
So una Mm.
Everything ikuwe stable. Like by the time tunaingia kwa marriage, as in life inakuwa too soft.
Mm.
Isikuwe like tunaingia kujaribu, unaona?
Mm.
So kwa marriage hapo kiasi ya mia unipati.
Hey, mi ndo maana basi from the start nilisema ni kama tuko na tofauti kiasi. Juu wewe first student hutaki kurush vitu, like hutaki, uyuko ready kuingia into marriage so soon.
Na
Eh, mm,
so hiyo ndio vitu inakupea wasiwasi, sio?
mm,
So na ina happen aje? Mi mbona uko single, like apart from ex wako?
mm.
Si like, watu wengi wamekuapproach ama hujakuwa wakikuapproach?
Watu wamekuwa wakini approach but unajua unaangalia hasa venye nimesema unaangalia pia msee vizuri.
Eh, eh, okay.
Mm.
So uko sure kama si marriage,
Mm-mm. No dating. Hakuna kudate for 3 years.
no dating?
Hiyo ni time mingi sana kuwestia mtu time. Hey.
Okay.
Mm.
So kwangu juu kama si story ya kudate, unajua audition ni muhimu.
Mm. Mm.
Kama si story ya kudate, mi naona unipati hapa unipati. So wewe kula
Haina shida. Mm.
ushibe,
Mhm.
alafu nikuweke ukuwe tu shabiki.
Sikatai.
Yeah, siko ubaya lakini I'm not ready into marriage sahi.
Ah. Mm. Mm.
Yeah,
Na kuwish all the best. Utapata mtu mwenye ako ready kuwestiwa time.
it's alright.
Mm. Na mtu wa mapati. Na mtu mwenye ana date student. Mm.
Haina pressure. Anyway, mi nimebambika kukupata at least at least for the first time I guess nimepata mtu mwenye ako above my age and I appreciate that.
Mm.
So thanks for your time.
Pia mimi nimeshukuru.
Feel free, welcome. Food iko ready.
Asante.
Alafu mi nafurahia bana leo at least nimekuja from the look of things. Mi naona nikaa nishafika.
Kwa nini?
Yeah, feel free, welcome.
Asante.
Yeah, food iko hapa hivi ishalipiwa, so sitaki ibaki. Nataka nikupime hapa kwanza nione bidii yako.
Ya kukula? Mi ni mtu wa kukula sana.
Sasa uonyeshe hiyo talent yako hapo hivyo. Anyway, mi naitwa Mimflix.
Me?
Mimflix.
Mimflix.
Yeah.
Hiyo ndo jina mamako alikupea?
Yeah.
Hai.
It's because I'm an hybrid. Mi ni hybrid, so kuna vitu fulani zimekuwa shared pale.
Okay.
Oh, aitwa vipi?
Chloe.
Chloe.
Yeah.
Chloe from?
Thika.
Hebu nipige ka short intro about you.
Okay, unataka kujua nini about me?
Jidescribe yourself. Who are you in case mtu amekuuliza who are you?
Okay, I'm an actress.
Yes.
I'm a TV host.
Yes.
I'm a student. I'm a sister. I'm a daughter.
All right. So leo ndo mara yako ya kwanza kufika hapa, sio? Hebu niambie unatafuta msee mwenye ako vipi?
Okay. Physically, nataka kijana mrefu. Nataka mtu hardworking, mtu God fearing, sitaki mtu mzembe. Pia nataka mtu mature. Sitaki mtu tunashinda tukiargue kila time.
Wewe mwenyewe how old are you?
Hebu guess.
22 ka umeenda sana.
You're right, niko 22.
22.
Yeah.
Uko ready kusettle just in case?
Kusettle as in marriage.
Tuseme tukusettle na msee mmoja kwanza. Usikuwa
Kukaa na mtu mmoja lakini si marriage.
uko ready into marriage. Unataka tu msee wa kujazia. Just in case nao wameitana usikose.
Mtu tu mnaweza kuwa mnasaidiana kwa lifestyle before mfikie hiyo stage ya kuoana.
So wewe unataka kuingia kwa marriage ukiwa how old? You say uko 22.
26, 27 hapo.
26, 27. So nataka tupige audition ya how many years? 5 years.
Kwani uko how old?
Mimi I'm 20, 22 naingia 23 soon.
22 na unaongelelea marriage.
Si nishajipanga. Nishajipanga mi kila kitu.
Umejipanga na nini?
Eh?
Umejipanga na nini?
As in niko na everything yenye naweza run a family. Yeah. So ni bibi tu.
Umejenga?
Kujenga. Bado nasumbuana na caretaker.
Hiyo ndio unaita kujipanga.
Na nishajipanga juu rent kulipa si balaa.
Okay.
So 5 years, unataka 5 years of kujaribu tu, si ndio?
Mi sina haraka, sina haraka kukimbililia maisha.
Hauna haraka. So ni nini unafanya apart from hizo zenye umeniambia acting, like tuseme kitu yenye inakuingizia do currently.
Nakwambia pia mimi ni TV host.
On TV host.
Na niko shule, so
So uko payslip. So uko payslip.
Kitu kama hiyo.
I expect hizo treatment za kimajuu. Usianze kunisumbua na story za Dubai.
Hata hiyo Dubai mimi mwenyewe naweza kupeleka.
Uko sure? Sasa tukitoka hapa si tukate tiketi straight.
Hapana.
Okay, alafu mimi ningependa nijue vitu gani zenye unapenda kwa boy na zenye hupendi. Ndio nijue kama niko hiyo line ama mimi nishapita nje.
Okay, sipendi mtu sherehe.
Aha.
Like unaweza piga sherehe yes, lakini si kila weekend uko out, kila usiku unalewa. Sipendi watu wa ulevi.
Hupendi sherehe pekee na vitu kama
Like sikuangi mtu outgoing sana, most of the time nakuanga tu kwa nyumba.
kwangu umejifungia kwa nyumba.
Si ati ukiniita sitakuja, lakini si kila time.
Ah.
Unajua kuna watu wanapiganga sherehe kila weekend. Sikuangi huyo mtu na sipendi pia mtu for that way.
Wewe ni mtu uko sober all 24 all 24/7 uko sober.
Mostly, yeah.
Hautumii any drugs. Ah, hiyo ni kitu fiti. Alafu ikikam mi najua mi naogopa mtu short tempered. Juu mi I joke a lot.
Sikuangi short tempered lakini nakuanga overthinker.
Ah, overthinker.
Wewe ni mtu wa kujijazia.
Vibaya sana.
So inafaa kama nimekuwahi na jilimit excess. Inafaa nifungue mchezo wa kando, si ndio?
Mm.
Iko fresh, mimi nishakupata.
Mhm.
Nishakuelewa. So
Na wewe ni vitu gani hupendi kwa msichana?
mimi kitu yenye sipendi kwa dem.
Mm.
Mi hapo pia kwa sherehe, unajua mimi hata kama naenda sherehe ni sawa, lakini mi nikiona demu yangu anaenda sherehe na mi siko na feel insecure juu najua chenye ina happen kwa sherehe.
Mm. Shida yenu inakuanga ni like mimi ukiniambia unaenda sherehe na mabesto wako itakuwa sawa, lakini mimi nikikwambia naenda out na my friends hautakuwa sawa.
Eh. Unajua kwa boys sherehe tunamaanisha vitu mob.
Mm.
Kwa boys tunaweza enda hata PS.
Mhm.
Tujinice tu na maboys tu. Na
Nasema sherehe yenye mnaenda mpaka na wasichana wengine.
si ndio obvious nikwambia naenda sherehe inaweza kuwa in different way.
Mm.
Si all about partying.
Mhm.
Lakini demu hakunanga sherehe ingine. Sherehe ya demu ni party, road trip. Na mimi sikia road trip nimeona mbaba mahali hapo.
Sasa utakuwa insecure.
Definitely.
Kwani utrust team yako?
Trust si hivyo hivyo.
Mm. Mbona utakuwa insecure?
Eh?
Mbona utakuwa insecure?
So unajua kitu yenye iko
Mm.
kama una date mali safi, definitely wasee wenye wanamuinda ni wengi, unaona?
Mhm. Obvious.
Alafu sana mademu nakwanga na drama. Leo tunaweza kuwa tunapendana, kesho ukaamka ukasema oh, sijui nilipendaje Jemo, hata sijui what happened.
Hapana. Ka huyo dem ni loyal na anakupenda, hakuna mahali ataenda.
Okay, so mimi kitu yenye naogopa ni hiyo.
Mhm.
Kitu ingine
Mm.
mi naogopa mood swings kwa dem.
Kwa nini? Hiyo ni kawaida ya wasichana.
Ni kawaida. So in case mi umeleta mood swings, mi najiondoa.
Mm. Kwa nini?
Ndarudi time yenye umetulia.
Sasa unajua ukitoka hapo ndo atajam kabisa.
Sasa si heri ni kaka mood swings ina swing itarudi ikue fresh.
Unafaa uelewe wasichana venye uko.
Okay.
Mm.
Sasa alafu kitu ingine yenye mi nahofia,
Mhm.
tunahofia pia kwa dem ni uko na bestie? Unakuanga na mabestie?
Dem ama boy?
Boy.
Sina.
Hauna.
Mm-mm.
Una plan kuwa na any?
Siwezanangi.
Okay.
Mhm. Lakini niko na ma best friend wasichana. Wanaume ndo sina.
Na just in case unipate mimi niko na mabestie madem.
Hey. So unajua hiyo inakuanga hard 'cause like most of the time kama si uko na wewe unaniambia tuko na huyo best friend. Kama mimi siwezi kuwa best friend yako nikiwa dem yako, what's the point of dating me?
Okay. So unataka to date professionally, si ya kuguza tu.
Hapana, if I'm dating you, I have to be your best friend.
Eh. Full time.
Yeah.
Huwezi ni allow time ya kazi.
Si ati sitakuallow ukuwe na mabesti wengine, lakini mimi ndo nafaa kuwa best friend yako.
Ah.
Si ati ukiwa na mashida unaambia msichana mwingine na mimi niko hapo, si ndio?
Ah, nishakupata.
Mm.
That's why ndio nilikuwa nakushow
Mm.
from the look of things, I guess you meet all what I want.
Why?
Hmm?
Why?
Juu kama unaweza cut off my best friend my boy. As in hiyo mi naweza kuwa fresh, unaona?
Baba saizi uko na a female best friend?
Mimi sidhani.
Mm. Hauna?
Yeah.
Oh.
But kuna wenye wako karibu. Lakini si ile ya bestie bestie.
Sasa ujue ukaanza kunidate mimi itabidi hao sasa umeachana na wao.
Hao ni watu wenye wananijenga, na nimeweka karibu juu wananijenga.
Wanakujenga nini?
Eh? Wananijenga kifan base. Unaona?
Wanakujenga nini yenye mimi siwezi?
Kifan base. As in ni poa pia nikuwe na hiyo connection like kwako straight siwezi pata everything, unaona?
Mm. Huwezi pata everything to mean?
Si wewe najua utanipea hii form line ya love, unaona?
Mhm.
But si nataka tu connection kadhaa kadhaa huku kando.
Ah.
Yenye inaweza nijenga tu pia form ya kido, unaona?
Mhm.
So hapo hivyo sasa unajua mi itabidi nimeoperate in all gender, both boys na madem pia.
Mhm.
Unanipata?
Okay.
So lazima tu nikuwe friend na madem na pia the same time nikuwe friend na maboy. Umeniget?
Okay.
Yeah. So hiyo ni kitu inafaa uelewe from beginning.
Bora tu vitu mnafanya hazita hurt dem yako.
Yeah. So hebu nikiulize,
Mm.
ukiniangalia, like niko na upungufu ama niko tu fresh?
Mm.
Upungufu as in?
As in, kuna kitu moja yenye unataka yenye nakosa ama niko sawa? Nini hiyo?
Your hairstyle, I don't like it.
Hii hairstyle nilinyoa hivi juu nilikuwa na act movie fulani ya Wafarisayo. So ilibidi tumenyoa hivi.
Mi sipendi watu wanakaa ma bad boys.
Hii I mean bad boy.
Ah, ah, hivyo tu unakaa sijui aje, sipendi.
So unaona mimi nimekwambia mimi ni actor. Naweza toka hapa niende audition nipewe nikuwe young priest. So itabidi nimenyoa kipara, unaona? So inategemea na role yenye nacheza. Hii role nimecheza role fulani ya Wafarisayo na hii.
Na mbona bado hujainyoa?
Si ndio nimemaliza shoot jana.
Oh.
So in case ni itwe audition nipewe role fulani, ndaenda according vile role nataka mtu akue. Unaona?
Naelewa.
Umenipata? So ni nywele pekee ndio iko na inakupea wasiwasi. Juu hii zitamea. Hii ni one week.
Na pia height yako sioni kama uko mrefu venye natakanga.
Unataka mlingoti.
Okay, mi napenda kuvaa heels. Na nikivaa heels sitaki ati chali yangu nikitembea na yeye tunatoshana. Tunaenda sijui aje.
Anakaa bro.
Eh. Mpaka bado hata nikivaa heels bado yeye ni mrefu.
Si hadi mimi naweza valia inaitwa aje? Hizi viatu za kijeshi, mabuti.
Hapana.
So height inasema unipati.
Na height yako hapana.
Hapa hatuwezi force. Hatuwezi force hivi vitu kama hizo. Juu it's not our fault. Maybe in lifestyle ni genes. Maybe kimwili si ni wafupi lakini inaweza kuwa urefu ilienda place ingine, huwezi jua. Yeah, umenipata?
Okay.
Yeah. Anyway, mimi nimebambika kuwa na wewe. Ni first time yangu kuona na najua so ni TV host. I expect you to mimi na expect nikuwe nikikuona as time goes, unaona? Alafu pia wewe kuna hiyo probability.
Utaniona tu. Okay, asante.
Yeah, kuna hiyo probability utakuwa ukiniona. Hata najua kuna siku moja maybe naweza kuja show yako, siwezi jua.
Ama tupatane on set.
Kitu kama hiyo. So inaweza kuwa hapa hatupatani, lakini kuinches unajua tu tunaweza lainisha.
Sawa.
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 Anyway, thanks for your time.
Thanks too.
Yo, vipi majamaa? Kama vile mmeona bana, nimepiga hii hapa na hao mademu wanne. Alafu sasa unajua kila mtu ako na kitu yake yenye alikuwa anatafuta. So demu wa kwanza Emuna. Emuna kiasi tulipitana juu ya I guess si kitu yenye nilikuwa na expect as in from looks. Mi ni youngster, najiaminia, so nataka mtu mwenye iko somehow nikipita kwa mbogi hivi wanatii.
So mi nimetoka date na huu Charlie. Ako poa, lakini nilisikia tu si perfect match wangu kwa sababu kwa attention hayuko, hata nipatia 100% attention, na mimi chenye ninapenda and chenye mi napenda kabisa ni kupata attention. So kama attention mtu hadi akiwa break haezi kupatia attention, ilienda mrama hapo hivyo. Lakini nimefurahia, tulikuwa na wakati mwema. Maybe tu tunaweza endelea tu kukuwa marafiki.
Linet akakuja wa pili. Linet vibe iliingiana juu I guess kuna vitu kadhaa which tuko nazo in common. Aliniambia ni actress na mimi ni actor. So nikaona hapa sisi tunaweza piga kazi freshi.
Guys, hiyo date na Mimflix ilikuwa sawa, siwezi complain. Yeah, everything went okay. Yeah, he's an actor, I'm an actress. Tutapambana tu. But hapo kwa kuuza mayai kidogo kidogo, lakini no problem. Tutajua huko mbele.
Avinash vibe ilishika lakini tukakosania kwa hii form ya marriage, yako into marriage sana na mi bado na feel sijafika age.
So my date imekuwa awesome, though hatujaelewana kidogo kwa sababu hapo kwa sherehe mi si mtu wa sherehe sana, alafu pia ni student. Huko nje atapata mademu warembo kuniliko. So imekuwa tu poa, lakini he's not my perfect match.
Chloe pia vibe imekuwa fiti, lakini unasikia yeye amenichuja juu anataka watu warefu. So unajua mimi siwezi lazimisha, mimi nataka mtu mwenye tunaingiana fresh.
So I guess my perfect match for today, I go with Linet, number 2.
Okay, my date na Memflix, whatever, sikumbuki jina yake poa, imekuwa poa. But ameongea vitu about yeye lazima akuwe sijui na ma friends, sijui fan base. Na mimi nakuanga tu mtu sijui. Sitakangi kama na kudate ukuwe ati uko so close na wasichana wengine, plus he's short, mi nataka watu tall. So yeah, lakini ni mtu mzuri, date ilikuwa poa.